Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
Tunatoa pole kwa familia. Wakazi wa Nyeri wameghadhabishwa na uamuzi wa bunge la taifa wa kuidhinisha hoja ya kumwondoa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua anayekabiliwa na shutuma za ukiukaji wa katiba akihusishwa na visa vya ufisadi. Wengi wametoa hisia zao wakisema Gachagua anapigwa vita vya kisiasa kutokana na msimamo wake. Clement Masombo anaarifu.
Hatua ya bunge la taifa ya kuidhinisha hoja ya kumbandua ofisini naibu wa rais Rigathi Gachagua imepokea ukosoaji mkubwa kutoka kwa baadhi ya Wakenya wakisema kuwa ilikuwa na mwingiliano wa kisiasa. Dakika chache tu baada ya Spika Moses Wetangula kutangaza kuwa wabunge 282 wamepiga kura ya kuidhinisha hoja hiyo, wakazi wa Karatina walifanya maandamano huku wakiwasha moto na kulemaza usafiri katika barabara kuu ya Nyeri kwenda Nairobi.
Kama wanajua walifanya haki, njooni hapa kwa public.
Mjini Nyeri, wakazi walieleza kutoridhishwa kwao na uamuzi wa bunge la taifa, japo wanasema wana imani kwa bunge la seneti ambalo tayari limeweka mikakati ya kusikiza madai dhidi ya Gachagua.
Wewe ndiyo tabia umefanya ya kumweka Ichung'wah shindano ya kufurucha Gachagua. Na wewe nakuambia kitu moja, na wewe Ichung'wah, we kauli yako itakuwa aje?
Ruto, tafadhali, vile umetuchezea, vile umechezea watu wa Mount Kenya, umecheza kadi ile baya.
Maoni ya wakazi wa Nyeri yalikuwa sawa na ya wakazi wa kaunti ya Kiambu.
Economy imesimama kwa sababu the whole Kenya imefocus na mtu mmoja.
Hoja kumwondoa Gachagua ofisini iliwasilishwa bungeni na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse akiorodhesha madai 11 dhidi yake. Clement Masombo, KTN News.
Naam, kwa taarifa hiyo tuingie madukani. Tunazo taarifa zaidi ambazo tumekuwa